Maiti 21 zaidi zimefukuliwa kutoka kwenye msitu wa Shakahola huku jumla ya miili iliyotolewa kutoka msitu huo sasa ikifikia 133. Akisimamia kuanza kwa awamu ya pili ya zoezi la ufukuzi huo, Waziri Kithure Kindiki alielezea hofu kwamba makaburi zaidi yametambuliwa msituni humo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha mengi kutoka huko Shakahola.
Waziri Kithure Kindiki aliwasili Shakahola hapa akipata picha kamili ya msitu ambao kila kukicha makaburi zaidi yanatambuliwa, wakati ambapo awamu ya pili ya kufukua maiti imeanza.
We have work to do. The damage is quite significant. At the moment, we have 20 mass graves.
Tumeweza kuokoa watu 68. Tulipoanza kufufua miili siku ya leo phase 2, tumeweza kufufua miili 21.
Idadi hii ikifikisha idadi ya maiti 133 kutoka msitu huu, Waziri Kindiki akiutaja huu kuwa mkasa mkubwa zaidi kuwahi kuripotiwa nchini. Kwa mujibu wa Kindiki, huenda Wakenya wengi wamefariki kupitia dini potofu ya Mackenzie, wakati walio msituni wakibadilisha mbinu.
Change of tactics, the answer is yes. Every time, every week, every other so often, we are looking of better ways of quickening the search and rescue. So we've made some improvements which will be implemented this week. And as I've said, even the air support or the use of aircraft has not been ruled out, and you'll see some action perhaps towards the end of the week on that front, among other tactics that we don't want again to say publicly, because the criminals also watch television. They also listen to radio.
Kiti hiki ambacho kimetandikwa godoro la aina yake na kitabu cha mafunzo potovu ni baadhi ya ushahidi ambao maafisa wa DCI wanazidi kukusanya. Inaaminika kuwa wale wanaosimamia mfungo wa kula na kunywa hukaa na kulala hapa ili wahakikishe anayefunga amefariki. Waziri Kindiki akiwa mmoja wa wale waliopata fursa ya kujionea kinachoendelea, akisema kuwa darubini ya uchunguzi imeelekezwa kwa washirika wakuu na Paul Mackenzie.
We have made tremendous progress and we will be arresting and charging more second tier and third tier suspects in the coming days, and some of them are not within this locality, but we have an idea where they are.
Kuhusu uchunguzi wa kuwa maiti zilizofukuliwa Shakahola hazikuwa na baadhi ya viungo mwilini, Waziri Kindiki alithibitisha kuwa ni jambo ambalo wanaendelea kulichunguza.
It's a theory we are investigating. The reports that came from the morgue are still being finalized, and I don't want to preempt the matter beyond there.
Ni mkasa ambao Waziri Kithure Kindiki ameutaja kuwa mkubwa zaidi kuwahi kuripotiwa humo nchini, wakati ambapo kafyu inatazamiwa kuendelea ili kuhakikisha kwamba maiti zote zimefukuliwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Shakahola, kaunti ya Kilifi.